Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku ya leo nimekuja na ujumbe usemao ya kwamba, ama kichwa cha somo siku ya leo kinasema kwamba ukiona vita imeinuka juu yako, ujue wewe una nguvu kuliko aliyekuinukia. Kabla sijaendelea na somo la leo, ngoja nimwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako, e Bwana. Nimekuja na ujumbe siku ya leo, e Bwana, kwa ajili ya kujifunza maneno yako yapate kutuvusha mahali ambapo tumekwama, e Bwana, katika vita. Lakini Bwana, umesema wewe ni Bwana wa vita ambao unatupigania usiku na mchana, e Bwana. Inasogeza kundi lako mahali hapa, e Bwana, wanapoenda kusikia neno lako, e Bwana, likapata kuwaponya na kuwatoa mahali. E Yesu Kristo, andaa mioyo yao Bwana kwa kulipokea neno lako ili likapate kuwaponya katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi baada ya maombi hayo, tunaendelea na somo letu linalosema ukiona vita imeinuka juu yako, ujue wewe una nguvu kuliko aliyekuinukia. Kwa nini ninasema maneno haya? Watu wengi hujiuliza maswali mengi sana. Kwa nini vita inainuka juu ya maisha yao? Kwa nini vikwazo vinainuka juu ya maisha yao? Kwa nini dhoruba zinawasonga juu ya maisha yao? Kwa nini milima inawaandama inataka kuangukia? Ninaposema milima ninamaanisha majaribu. Kwa nini yamekuwa makubwa na kufikiri mioyoni mwao ya kwamba Mungu hayupo au Mungu hawaoni. Lakini nataka nikuambie Mungu anaona na Mungu anasikia. Ila tu ni kwa sababu hii Mungu aliposema furahini au ni furaha tupu mwangukiapo katika majaribu, kwa sababu unapoona unaandamwa na vita, ujue kuna mahali unaenda, kuna mahali unaendea jambo zaidi ya lile ambalo ulikuwa ukilitegemea. Kama ulikuwa ni mtu unayelipwa labda mshahara wa shilingi 100,000 au shilingi 200,000, ujue mbele yako kuna milioni, au mbele yako kuna 500,000, au mbele yako kuna 600,000 au zaidi ya hapo. Ni kwamba hicho huwa ni kipimo ya kwamba kupimwa wewe unao uwezo kiasi gani katika hali ya kupambana. Haleluya. Ina maana unapopitia vita, ujue yule anayekuinukia, ujue yeye umemzidi, ndio maana anakuandama. Au ukiona mtu yoyote anainuka juu yako, au ukiona mtu yoyote anakusema vibaya, ujue anakuogopa, ujue anakuhofia, ujue anajaribu kuangalia, je, nitawezaje kumshinda? Lakini Bwana anasema kwamba pamoja na yote yaliyoinuka, Mungu anasema kwamba hauwezi kuangushwa na hayo yanayekuandama. Hayawezi kukukwamisha, ila utayashinda. Tutaenda kuongozwa na kile kitabu cha Yeremia, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18 hadi ule mstari wa 19. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Haleluya. Angalia, Bwana anasema amekuweka juu ya yote, amekuweka juu ya miliki, amekuweka juu ya mali, amekuweka juu ya ardhi, amekuweka uwe kuta, uwe kuta katika dunia, uwe kuta katika nchi yako, amekuweka utawala. Sasa utatawalaje pasipo hiyo vita kuinuka? Lazima vita iinuke ili aonekane mshindi. Pasipo vita hawezi kuonekana mshindi.
Kwa sababu katika hiyo vita Bwana amesema atakuokoa, atakuokoa. Katika hiyo changamoto amesema atakuokoa, amesema atakuvusha, kwa sababu anasema Bwana ni ngome. Katika Zaburi 27 mstari wa kwanza, Bwana ni nuru yangu, ni mwofu nani? Ni mwogope nani? Je, wewe unaogopa vita? Je, wewe unaogopa kushambuliwa? Je, wewe unaogopa kurushiwa maneno mabaya juu ya maisha yako unayopitia, juu ya biashara yako waiseme vibaya, juu ya ndoa yako waiseme vibaya, juu ya watoto wako waseme vibaya, juu ya ndugu zako waseme vibaya? Je, unaogopa? Basi ukiwa unaogopa, basi yule aliyekuinukia juu ya vita kupigana na wewe, basi atakuwa ameshinda na atashangilia. Lakini nataka nikuambie ya kwamba usikate tamaa kwa ile vita unayopitia, kwa ile changamoto unayopitia katika maisha yako, aidha katika ofisi yako, au kwenye taasisi fulani, au kwenye ndoa yako, au watoto wako wanakuwa waelewi wanapofundishwa na mwalimu, hiyo ndio imekuwa vita yako. Au biashara inasemwa vibaya, hiyo ndio imekuwa vita yako. Lakini nataka nikwambia kwamba Bwana amesema ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 35 anasema kwamba Bwana pigana nao wanaopigana nami, utete nao wanaoteta nami. Bwana atapigana na adui zako. Bwana atapambana na adui. Bwana atapambana ikiwa ni wachawi atapambana nao. Bwana atapambana ikiwa ni waganga atapambana nao. Bwana atapambana kama ni majini atapambana nao. Kama ni nguvu yoyote, kwa sababu umepewa silaha zote za kupambana na adui, za kupambana na yule adui mwovu aliyekuinukia juu ya maisha yako, aliyeinukia huduma yako, aliyeinukia, aidha wewe ni mwimbaji, aidha wewe ni mwalimu, amekuinukia, anapiga vita elimu yako, anapiga vita ualimu wako, anapiga vita biashara yako, anapiga vita watoto wako, anasema atapigana nao, usiogope. Ni hatari kubwa sana unapoingiza hofu juu ya mapambano. Siku zote ukishaingiza mashaka ama hofu juu ya adui yako, tayari adui atakuwa amekushinda. Sasa imefaa wewe usimwogope adui, yafaa adui akuogope wewe. Kwa nini akuogope? Akuogope kwa sababu unazo silaha zote na umepewa silaha zote. Silaha za kiroho unazo, unayo ngao ya imani, unayo maombi, unayo upanga, unayo haki, unayo dirii umevaa. Kile kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 13 utaona pale kuna silaha zimeorodheshwa. Hizi silaha zinatumika kuzima ile mishale ya adui anayoinuka juu yako. Haleluya, anayeinuka juu yako. Lazima uzivae zote ili zipate kukusaidia katika kupambana, katika mapambano makali. Manake huwezi kumiliki tu hivi hivi, huwezi kupewa tu nchi, huwezi kupewa ardhi, huwezi kuwa kuta za nchi. Huwezi, kwa sababu lazima ushinde vita. Unaposhinda vita ndio tunaona huyu ni mshindi. Huwezi kusema wewe ni mshindi na wakati hujapigana vita. Lazima upigane vita ndipo tuone mshindi ni nani. Lazima tuone pambano mpaka dakika ya mwisho. Huwezi tu kumiliki fedha kirahisi rahisi pasipo mapigano. Huwezi tu kumiliki kitu chochote unachotaka kumiliki kirahisi rahisi bila mapambano. Lazima upambane. Hata wale wanaopambana katika utafutaji wa fedha, Wanapambana, wengine wanakuwa wanabeba mizigo mizito, ni kwa ajili ya mapambano. Amini, Yesu Kristo ndiye mwamba anayeweza kukusaidia katika mapambano haya.
Ninawasalimu katika jina la Yesu siku kama ya leo.
Mbarikiwe na Kristo Yesu. Amen.